Siku moja baada ya uchunguzi wa maiti ya mtoto Alex Mutuku Mutunga aliyedaiwa kufariki ndani ya seli ya polisi kaunti ya Kiambu, imebainika kwamba alifariki baada ya kuvuja damu kutokana na majeraha kichwani mwake. Inadaiwa kuwa mtoto huyo wa mamake walipigwa na afisa wa polisi kutoka kituoni humo wakati wa kukamatwa kwao na kupelekea majeraha kichwani. Kwa sasa viongozi kutoka kaunti hiyo ya Makueni sasa wanataka waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Akiongozwa na spika wa bunge ya Makueni Douglas Mbilu, ametaka idara ya upelelezi DCI kuingilia kati na kuchunguza kisa hicho na familia ya Alex Mutuku kupata haki yake.
Doctors have confirmed after postmortem was done by the government pathologist from county government of Makueni that that child died as a result of an injury from a blunt object. To define so, it could be an assault, it could be a slap, it could be a punch, it could be a fall. Whatever happened in the police, it is not important. For purposes of justice, this matter must be processed. I took the initiative of following up this matter with Independent Police Oversight Authority. I contacted the chairperson who referred me to the officer responsible for the investigations, and they have indicated that their instructions are very clear. They are following up on that matter. The officers who were involved are under investigation, that the due process will be followed, which is, after investigations, a file will be presented to DPP and they'll be charged in a court of law. Only courts can examine evidence versus witnesses and determine whether these officers are innocent or not. But in the circumstances, then those officers, as I've been told, they should be interdicted.